Tumepata nafasi nyingine tena kwa ajili ya kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kipindi cha Vijana na Ndoa. Katika siku hii ya leo tukiwa hapa studio, upo nami mtangazaji wako Rehema, lakini pia tupo na mgeni wetu. Karibu uweze kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Glory, tuko pamoja kwenye kipindi cha Vijana na Ndoa.
Ndio. Asante sana, karibu sana. Basi mpendwa msikilizaji, huo ni ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka Radio Success, lakini pia utawasilisha ujumbe wako kupitia simu nambari 0678666335, 0678666335. Kulingana na kile ambacho mtumishi wa Mungu ataenda kuzungumzia, basi utaweza kutuma ujumbe wako, swali kuuliza, lakini pia changamoto zozote zinazokukumba katika ujana, katika ndoa, unaweza pia ukawasilisha ujumbe wako ili uweze kutatuliwa. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na kipindi chetu cha siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena kibali cha kuweza kukutana saa hii ya jioni katika kipindi chetu hiki, kipindi mwanana, kipindi cha utukufu.
Ndiyo. Amina.
Na kama anavyosema siku zote, wakati wa jioni Mungu alikuwa anaongea na Adamu na Eva alipokuwa anatembelea bustanini. Kwa hiyo ninajua tunapomkabidhi Mungu kipindi hiki jioni leo, basi ataongea na roho zetu kutusaidia.
Amen.
Kabla tujaendelea, naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ni mwema. Asante kwa kibali umetupa katika nyumba hii na mahali hapa. Tunaikabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Tunaomba hekima na mapaji ya hekima ili Bwana tuwote tukafundishike. Roho Mtakatifu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa ukanena na nafsi zetu. Tusaidie ili tujue yale ambayo tunapaswa kufanya na kuishi kwa utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Ndugu msikilizaji, jioni leo napenda niongee mambo machache kuhusu mambo ya mazingatio katika ndoa au mazingatio ya ndoa. Tuanze kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa, zingatio kubwa la kwanza, lazima umpende mtu ambaye unamuoa, lazima umpende Mungu, mtu ambaye unaolewa naye. Hilo la msingi sana. Sasa hilo ni mazingatio. Usije ukaoa mtu ukasema niliambiwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaoa mtu ukasema nilichaguliwa na baba na mama. Hata kama baba au mama amekuchagulia, lazima moyo wako uweze kumpokea. Kuna kitu kinaitwa chemistry katika wanadamu.
Amina.
Na ukitofautiana na mtu ambaye unataka kuolewa au kumuoa, imekula kwako. Hayo ni maisha ya kudumu, sio chini ya miaka 10, 20, 30 na ukuja.
Amen.
Na huyu mtu utalala chumba kimoja, kitanda kimoja kwa miaka yote hiyo.
Amina.
Kwa hiyo sio maamuzi mepesi, ni maamuzi magumu na anahitaji busara za kimungu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ninakumbuka mtu mmoja anasema siku moja alitembelewa na mchumba wake, wakalala nyumba moja lakini vitanda tofauti, kwa sababu ilikuwa hakuna namna ya sehemu nyingine ya kulala, na hakuwa na hata feeling yoyote kuhusu yule mtu. Akasema ndipo alipojua yule sio mke wake, dada yake. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama hakuna mvuto wowote wakati ambapo mvua haijanyesha, sasa mvua ikinyesha itakuwaje? Kwa hiyo nataka nikuweke sawa. Hayo ni mazingatio ya kwanza kabisa ya ndoa ambayo unatakiwa uwe nayo kama kijana au binti. Lakini pia binti, unajua kuna wengi wanakosea, wanadhani kwamba huyu mtu atakuwa ni msaada kwenye maisha yake. Nimekutana na mabinti wengi wakiolewa kwa sababu wanadhani huyu mtu ana pesa, nitaendesha gari, nitakaa kwenye nyumba. Naomba nikwambie, nenda kaulize waliopata hizo pesa. Zina moto. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamejuta kwa sababu baada ya kuolewa tu, jamaa akaonyesha picha yake halisi. Kwa amebaki kwenye ndoa, kuondoka uwezi kwa sababu una hela, kubaki uwezi kwa sababu mateso. Kwa mwisho wa siku unashangaa mtu amefanya mambo ya aibu ya ajabu bila kujielewa, kwa sababu aliolewa akijua huyu mtu atakuwa ni msaada kwake. Naomba nikwambie, uolewi kwa sababu ya kutafuta msaada.
Amen.
Unaolewa kwa sababu unataka mjenge maisha na mtu. Katika dunia hii hakuna mtu amekuja na kitu na hakuna mtu ataondoka na kitu. Wote tulivikuta. Ukisikiliza historia za watu, mabinti au vijana ambao wamesimama kweli kweli, naomba nikwambie, watakwambia tulipita katika giza nene, lakini mwisho tuliona nuru.
Tulipita katika mateso. Kuna mmoja juzi nilikuwa naongea naye, ni rafiki yangu. Walianza na mke wake wanaenda kuuza nyanya Kariakoo. Wanaamka saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajenga nyumba pale Kurasini, Dar es Salaam. Na bahati nzuri ule mradi ukapita, wakapewa bila ambayo sio kawaida. Leo kila mtu anatembelea gari ambayo wamenunua kwa upya na maisha yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda nikwambie kwamba Mungu ndiye anajua maisha ya mwanadamu, sio mwanadamu.
Amen.
Na mara nyingi nimekwambia mfano, mtu ambaye anakuwa anataka kuruka kwenye gari ambayo inataka kuanguka, mara nyingi ndo anakufa kwanza. Unaweza kushangaa gari imeyumba mara tatu mara nne haianguki. After uliruka ndo unakanyagwa na tairi. Kwa maisha hana kanuni. Kwa ni muhimu kitakachoongoza uweze kuolewa na mtu au kuoa mtu iwe ni moyo wako kumpenda. Na naposema moyo wako kumpenda, naomba unielewe.
Amina.
Ndani ya maisha ya kila mwanadamu Mungu ameweka tochi. Inakupa taa nyekundu, inakupa taa ya njano, inakupa taa ya kijani. Ninakuomba, hata wewe mwanaume mzuri kiasi gani, handsome boy wa aina gani, au mwanamke sijui amejazia huko nyuma kwa kiasi gani, nakuomba usidanganyike ukishaona rangi nyekundu moyoni mwako. Usidhubutu, kwa sababu majuto yake ni makubwa kupita kiasi.
Amina.
Hakikisha moyo wako umeona kwamba huyu ndio thamani yako. Kama vile Adamu alipomwona Eva baada ya kutoka kwenye usingizi, akasema huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu.
Nyama yangu, mifupa yangu.
Ni lazima ujue hilo, kwa sababu hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa Mungu akusaidie, mali zitapatikana tu, wala usiwe na wasiwasi. Watu wametoka kwenye kaputi kabisa, wote hawajui kusoma wala kuandika, na Mungu akawapa neema utajiri. Wewe unashindwa nini? Mungu atakupa mkiwa pamoja na umoja, mmekubaliana, neema zitakuja tu, ni matter of time, wala usiwe na haraka na hilo. Mtafanikiwa maadamu umepata mwanaume ambaye ana maono. Kwa binti, naomba nikwambie, epuka mwanamume ambaye hajielewi. Tuna wanaume wengi vijana siku hizi hawajielewi. Unaambiwa unaenda wapi? Hajielewi. Kwa nini unasoma shule? Hajielewi. Ukimaliza shule itakuwaje? Hajielewi. Ameanza maisha anakaa kwa baba yake na mama yake. Ehe, baada ya hapa itakuwaje? Hajielewi. Yupo tu. Yuko safi, anapiga perfume ya kunukia vizuri, lakini jitu la ovyo kichwani. Sijasema perfume nzuri ni mbaya, ila nachosema ni kwamba isiwe criteria yako, kwa sababu angalia brain of a man.
Amen.
Mwanaume ndio kiongozi katika ndoa. Kwa maana hiyo, chagua mtu ambaye unajua. Unajua hata simba kule porini, sio madume wote anaweza kuzaa na simba. Simba jike anafanya uchaguzi, ndio maana Mungu amekupa uchaguzi. Kuna simba dume anakuja, angalia tabia ya simba. Simba jike anamtafuna muma huko, lakini kuna dume likija anasema hii ndio mbegu naitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna future baada ya maisha ya ndoa.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima ujue Mungu ameweka vitu vya asili vingi vya kusaidia kijana, kusaidia binti. Na ndio maana tunasema ili usilete majanga makubwa, acha kuhusiana kabla ya kuoana. Mtu atakwambia sijui tunaonja, unaonja, hii sio biskuti, hii sio keki. Hii ni mkataba. Haya ni mahusiano ambayo ni mkataba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini kwenye hilo. Hilo ndio zingatio la kwanza kabla ya kuoa. Sasa twende kwenye mazingatio wakati au baada ya kuwa umeoa. La kwanza, napenda nirudie kitu ambacho nilikueleza kama wiki mbili tatu zilizopita.
Amina.
Katika ndoa yoyote, pale juu juu kabisa kwenye nyumba yenu, paa kubwa au msingi wa nyumba ni Mungu. Adamu alifanya makosa akafukuzwa bustani ya Edeni kwa sababu alimweka mke wake wa kwanza kuliko Mungu. Akaweza kumsikiliza mke wake badala ya kumsikiliza Mungu. Kwa kijana yote naomba nikuonye, mwanamke yoyote anayekutoa kwenye mwokozi wako au kwa Mungu wako au msimamo wako wa kimungu, huyo hakufai. Kwa sababu ndoa haijengwi na watu, ndoa inajengwa na Mungu. Kwa Mungu namba moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa katika ndoa yoyote, kitu cha kwanza cha juu kabisa ni Mungu. Mungu, God first. Cha pili katika ndoa hiyo sasa, Mungu sio kwa mwanaume peke yake, Mungu ni kwa mwanaume na kwa mwanamke. Bahati mbaya hatujasikia sana Eva akikutana na Mungu. Mungu wake alikuwa Adamu. Hatuna sehemu kwenye Biblia Mungu aliwahi kuongea na Eva, ila tunaona Mungu aliongea na Adamu.
Amen.
Lakini sasa kwa nyakati tulizonazo sasa hivi Mungu anaongea na mwanamke na mwanaume. Itakuwa siku za mwisho, Nitamwaga roho wangu, vijana wenu watatabiri, mabinti wa kike na wa kiume watatoa utabiri, wataota ndoto, vijana wataota ndoto, wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa sasa hivi Roho Mtakatifu amemwaga kwa mabinti. Kwa hiyo unamjua Mungu wako. Ninaomba nikuonye binti, mwanaume anayekutoa kwa Mungu wako huyo akufai. Mwanaume anataka akuonje, naomba nikwambie, atakuwa ameonja mabinti wengi, wewe sio wa kwanza. Na hata kwenye ndoa ataonja mpaka usigeni, ataonja mpaka yoyote anayemuona, kwa sababu ameshazoea kuonja. Kuonja huwa kuishi. Umeshakutana na mtu ambaye anapenda kuonja chakula mpaka kienda kwenye magenge, mama nionyeshe kidogo nilambe mchuzi. Kwa kila mtu ataenda atakuwa baba kuonjesha. Sasa na wewe anataka kuingiza ukae mama kuonjesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya hayaonjwi. Fika hatua Mungu awape neema, malize uchumba, muoane, muishi maisha raha mstarehe. Kwa naomba niweke sawa hapo. Nilikueleza kuhusu kabla ya ndoa mambo ya kuzingatia, ambayo nilikwambia ni swala la kumpenda mtu. Na nimekutana hata watu kwenye mambo ya kiroho, anatumia gia. Roho Mtakatifu amesema, Bwana ameongea na mimi. Alafu anang'ania binti wa watu mpaka anamkwaza. Anambia usiposikia sauti unakufa wewe. Naomba nikwambie, yaani huyo mtu ni tapeli, tena mkimbie kama ukoma. Kama moyo wako umemkataa, kataa. Hakuna dhambi kukataa mchumba. Na Biblia haijawahi kumlazimisha mwanadamu kuoa au kuolewa. Hakuna sehemu kama hiyo. Mungu siku zote amekuwa ni Mungu wa upendo, akiongea na mioyo yetu kwa upendo na kwa staha. Kwa kitu cha kwanza napenda sana kwenye ndoa, napenda nirudie sehemu ya kwanza ambayo nimesema kitu cha kwanza, put God first. Mfanye Mungu kuwa ndio dira yako. Mungu ndio wa kwanza kuliko jambo lolote, kuliko huyo mwanamke, kuliko huyo mwanaume. Mfanye Mungu kuwa namba moja. Na kwa mantiki hiyo, ninaomba niseme wazi, katika mambo mengine mazingatio, hiyo ilikuwa ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni kabla ya ndoa, lakini hata wakati wa ndoa. La pili ni wakati wa ndoa, ambapo hata wakati wa uchumba, God first, anything else second. Mungu kwanza, jambo lingine lolote ni la pili. Sasa jambo la tatu ambalo ni katika mazingatio, naongea kuhusu mazingatio ya ndoa ambayo ni la msingi sana katika maisha, ni kujua majukumu ya mke na majukumu ya mume. La kwanza, lazima ujue kama wewe ni mwanaume unaoa binti wa watu, inabidi uishi kwa namna ya kujidhabihu. Unajua kujidhabihu? Unajitoa sadaka.
Amen.
Yaani huna namna. Mambo ya kusema mko sawa, sijui iko, sijui nini na nini, hamna kitu kama hicho. Once umeamua kuoa, ni lazima ujue unaingia katika maisha ya kujitoa dhabihu wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Waefeso sura ya 5 kimeongea kwa upana sana kuhusu hicho. Hebu soma Efeso 5 tuanzie 25 pale. Naomba tusomee 5:25.
Waefeso, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume, wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyotupenda, alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
kama Kristo naye alivyotupenda, alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili. Kwa sikiliza hapo, mwanaume anabidi kujitoa kwa ajili ya mke wake. Ndio maana ukiona mwanaume ana mdomo wa ovyo, kwanza kumwelezea madhaifu ya mke wake ni familia yao, imekula kwenu hiyo. Hiyo ndoa imekufa toka siku hiyo.
Amen.
Hamna kitu hapo. Huyo mwanaume ajielewi. Mwanaume lazima amtetee na kumlinda mkewe. Sasa ndio maana Biblia inasema uishi nao kwa akili, kwa sababu itatokana na aina mwanamke pia ulimpata. Unaweza kupata mwanamke ambaye hataki kusaidia watu wa kwenu. Sasa jiongeze, wewe ni mtoto wa kiume, lakini usifike hatua ukaweza kumkwaza au kusababisha huyo mwanamke ambaye Mungu amekupa neema ya kuishi naye aweze. Ngoja nikwambie kitu. Kama wewe ni mwanaume, jua unajenga future ya watoto wako, sio huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni ngazi tu. It is about the future of your children. Kwa hiyo iangalie picha kubwa ya ndoa, usiangalie katika nusu. Baba yako na mama yako na ndugu zako walishamaliza ndoa zao, walishafika hatua wakaoa na kuolewa. Sasa wewe ndio umebaki na jukumu hilo. Kwa lazima ujue namna ya kujenga msingi mzuri wa kujitoa. Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa. Vivyo hivyo waume nao waweze kujitoa kwa ajili ya wake zao. Lakini tukiendelea mbele, soma hapo, endelea baada ya pale, baada ya kujitoa kwa ajili ya kanisa.
Anasema akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na
Ili makusudi alitakase na kulisafisha
kulisafisha kwa maji katika neno,
kwa maji katika neno,
apate kujiletea kanisa tukufu lililo na ila
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila.
lisilo na hila,
Naomba uwe makini kusoma.
okay,
Lisilo na ila
wala kunyanzi wala lolote kama haya,
wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Vivyo hivyo ikawapasa waume nao
Vivyo hivyo ikawapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huilisha na kuutunza
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe, bali huulisha na kuutunza
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Nimekutana na watu katika hilo. Mwanaume anamwambia mwanamke, si unafanya kazi, kajinunulie na wewe saluni huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka kumtunza. Yaani wewe ukishaoa mtoto wa watu ndio hivyo. Ukitaka uache usioe.
Amen.
Lakini umeshaoa huyu binti, whether anafanya kazi afanye kazi, kama ataamua kusaidia amue yeye. Lakini jukumu la kumtunza mke ni la mwanaume. Kwa hiyo lugha ya kuongea siku hizi mtaani nakwambia, naye anafanya kazi, naye ni bosi, naye ni nini? Huyo ni shetani. Maandiko hajasema hivyo. Hizo lugha zako wewe unazozitoa sio za kibiblia. Na naomba nikwambie, siku utakapochukua jukumu la kuweza kumtunza huyo mwanamke na kuamua kuachana na hivyo vihela vyake vishilingi mbili tatu unapata, Mungu atakuongezea kipato. Hutapungukiwa na Mungu atakupa neema ya kupata msaada mkubwa zaidi. Lakini unapoficha akili yako na kuzuia akili yako, naomba nikwambie utapata shida. Mwache Mungu afanye. Kama umeamua kwenye ndoa ya Kikristo na umeamua kusimama katika misingi ya kimungu, jua una jukumu la kumtunza mtoto. Kwa hiyo ndoa sio kitu kidogo.
Amina.
Akiwafai watoto ni kwa watu waliokomaa, watu walioamua kweli kweli, sio kwa majaribio. Ni mambo ambayo ni ya ndani sana ya mtu, na ni lazima unapofanya maamuzi kama hayo. Ndio maana kuna kiapo cha ndoa, lazima ukifanye ukiwa una uhakika unafanya kitu gani. Lakini tukiendelea mbele, endelea kusoma mama, sijamaliza bado.
Anasema apate kujiletea kanisa tu. Mstari wa 30. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake,
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake,
nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahili mumewe.
wala mke asikose kumstahi mumewe. Hilo ndio la mwisho. Kwa mke, mazingatio ya msingi. Mwanaume lazima ujue unajitoa.
Amina.
Kuoa ni kujitoa kwa ajili ya huyu mwanamke, kuwa mlinzi wake, kuwa msaada wake, kuwa mwandani wake, na pamoja na familia. Mwanamke, umeambiwa jambo moja, na ninakuomba, wanawake wa siku hizi wamekuwa na vidomodomo sana. Mungu akuponye katika jina la Yesu.
Amen.
Ondoa mdomo mdomo, amua kumnyenyekea huyo mfalme. Sio wewe uliyemuumba, si umekubali kuolewa naye? Basi jifunze kunyenyekea. Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati unakaa kimya. Kuna wakati wa kujibu, kuna wakati unakaa kimya. Kuna wakati unakuwa na uvumilivu, kuna wakati unaongea kwa adabu. Hakuna kitu kinachorarua moyo wa mwanaume Kama mwanamke ambaye ana kamdomo, mwanamke ambaye hajielewi, mwanamke ambaye anajiita fyatu fyatua, mwanamke ambaye akikaa anasikia mdomo unawasha kwa ajili ya kumfanya mume wake akose amani. Mungu amekupa mume uweze kuwa ni faraja kwa ajili yake. Kwa maneno yako yawe ya kujenga badala ya kubomoa, yawe ya kuinua badala ya kuangusha, yawe ya kusonga mbele badala ya kurudi nyuma. Utaulizwa siku moja mbele za Mungu, uliweza kuishi vipi na huyo mwanaume? Mwanamke, sikia na ukaelewe, kwa sababu tumekuwa na kizazi ambacho kuna wanawake wengi ambao wamekosa adabu. Na hata juzi nilikuwa na kesi, mwanamke anaambiwa na mume wake usivae nguo kama hizo, haelewi. Sasa sijui anamvalia nani huko mtaani, mimi wasielewi. Labda niulize vizuri, niambie, labda kwenye kipindi hiki mtaniambia, na watu mlio katika kipindi mnasikiza, mtaniambia unavaa nguo kwa ajili ya nani? Huyo mwanaume anakuambia usivae hivyo, usishuke hizo nywele za aina hiyo, na anakuambia sababu. Ah, mimi ndo nataka, mimi ndo nimezoea. Wewe huyo mwanaume umempoteza. Yaani siku umeng'aka kwa mume wake, umepoteza ndoa. Huyo mwanaume atachepuka, atafanya mambo ya aibu. Na hata kama hatafanya hivyo, umemwingizia sumu ambayo huwezi kuitoa. Kuwa makini. Jenga ndoa kwa heshima, jenga ndoa kwa adabu. Mtu anapokuwa amejitoa kwa ajili yako, basi na wewe fika hatua, wanasema ukibebwa bebeka, sio unarukaruka mgongoni, utapasua kanga, utaleta matatizo mengine.
Bebeka. Amen.
Kwa hiyo ni mazingatio ya tatu ya msingi sana, ya tatu ya nne, ya tatu katika ndoa.
Ndiyo.
Sasa twende kwenye mazingatio ya nne ili tupate muda wa kupumzika kidogo na kupata maswali ili tuweze kwenda pamoja. Mazingatio ya nne, kwa sababu tumesema Mungu ndio msingi wa ndoa. Mnapokuwa mmeoana pamoja kwa imani zenu, ni muhimu sana kutenga muda wa kuomba pamoja wakati wa uchumba. Uzuri wa siku hizi mambo yamebadilika, unatumia hata simu. Kwa jenga tabia toka wakati wa uchumba, ikifika saa 2 usiku au saa 3 usiku, basi leo baba anaomba, kesho mama anaomba kwa ajili ya kuikabidhi ndoa yenu. Mwambie hata watoto wenu hawajapatikana bado, inawezekana au wamepatikana, ikabidhi ndoa mikononi mwa Mungu. Hata mkiwa katika ndoa ni muhimu sana. Umbali siku hizi sio kitu. Mnaweza kujenga mahusiano ya karibu kwa kuweza kuwa na ratiba ya kuomba pamoja kila siku. Wekeni utaratibu wa kuomba moja moja. Kuna siku ukisikiza mke wako anapokuombea utajisikia raha, lakini pia ukisikia mume wako anapokuombea utajisikia vizuri, kwa sababu maombi unapeleka kwa Mungu na yanatoka moyoni. Kwa kuna vitu huwezi kuvisikia mpaka umeruhusu tabia ya kuombeana. Kwa tunaposema kuombeana ni kushikana mkono pamoja, kama ni magoti mnapiga pamoja na kushikana mikono na kusema Baba tusaidie na Baba msaidie mume wangu. Na msiombe ile maombi ya paraka paraka shaka. Unajua maombi ya paraka paraka shaka? Yaani maombi haya tuanze kuomba. Pepe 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 popo popo pipa papa amen. Muombe kwa utaratibu. Yaani aanze baba, kesho yake aje mama. Bwana Yesu asifiwe. Achana na paraka paraka shaka. Hayakusaidii. Hata kujenga, hata jenga ndoa. Jifunze kukaa pamoja na mmeo na mkeo na mkapate kuomba pamoja, na ndipo mtakapoona mkono wa Mungu ukiwatetea. Dunia imejaa maswaibu mengi, imejaa visasi vingi. Unahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kuomba na kupata matokeo ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yenu ya ndoa. Basi kabla sijaenda kwenye kitu cha tano, ninaomba tuweze kumalizia jambo la tano, kisha tutakapoenda la sita tuwe tumefika pazuri. Jambo la sita, kama mtakuwa katika ndoa, mazingatio ya ndoa naongea. Kama mtakuwa katika ndoa na kuomba katika jina la Yesu, hakikisha watoto wenu wasijue tofauti zenu. Hakikisha watoto wenu wasijue tofauti zenu. Hakikisha watoto wanaona mko kitu kimoja. Usije ukadhubutu kumsimulia mtoto wako madhaifu ya mke wako au madhaifu ya mume wako. Naomba nikwambie, siku atakaposikia ndoa imelala hiyo. Unajua kuna action ambazo zina speak louder kuliko words. Kuna action mume wako anaweza kufanyia moja tu. Kama utalala usiku siku hiyo, wewe mwanamke uhitaji vurugu yoyote. Sasa usiruhusu muende huko. Jitahidi Watoto wakimwangalia baba, wakimwangalia mama, wasijue kama ni watu ambao hawaelewani. Ndio watoto wanaweza kuwa wakubwa, lakini wewe mdomo wako usitumike kwa taarifa kuhusu baba yao au mama yao. Jitahidi kuweza kuwa na kuonyesha umoja wa pamoja kama mke na mume mbele ya watoto, na ndipo mtawajenga watoto katika msingi ambao utafanya hesabu waheshimu ndoa zao pia na kuchukua majukumu ya kifamilia kama inavyotakiwa. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa tuanzie labda nje au studio, na labda mtangazaji usaidie kutoa namba na baadaye tuweze kupata maswali ili nimalizie mambo mengine mawili ya mwisho baada ya hapo. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji kwa kusikiliza, na ninaamini kupitia kipindi hiki kuna kitu Mungu anakijenga kwenye moyo wako.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina, shukrani sana. Basi wakati na sana majira kama haya, mpendwa msikilizaji wa Radio Success, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki. Tukiwa tunapata mapumziko kidogo, lakini pia tukisubiri maswali hapa studio, naomba niweze kukutajia namba ya kutuma ujumbe wako ama kupiga simu. Ni nambari 0678666335, 0678666335. Utatuma ujumbe wako kupitia nambari hiyo. Baada ya dakika 5, basi tutaweza kurejea kwa ajili ya kuweza kujibu jumbe hizo ambazo zitatumwa katika redio yetu. Kwa wakati na sana majira kama haya, mpendwa, nichukue nafasi hii kupokea jumbe kutoka kwenu wasikilizaji wetu. Msikilizaji wa Radio Success, hatimaye tumerejea tena katika kipindi chetu pendwa kabisa. Tulikuwa tunabarikiwa na kipindi cha Vijana na Ndoa, ambapo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sako ndiye aliyetuendeshea kipindi hiki, lakini pia tulikuwa hapa na mtangazaji wetu Rema ambaye ni mimi ninayeongea mahali hapa, lakini pia tulikuwa na mgeni wetu Gloria. Kwa wakati na sana majira kama haya tunaporejea katika kujibu jumbe tofauti tofauti, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kumalizia tuweze kuendelea na maswali yetu. Karibu sana.
Amen. Amina, amina. Haleluya.
Amen.
Jambo la mazingatio ya ngapi sasa?
Ya sita.
Tumefikia ngapi? Ya sita. Mungu akubariki sana mtangazaji, maana uko makini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mazingatio ya saba ni naomba nikwambie, usije ukamfanya mume wako au mke wako namba moja. Hakuna mwanaume anaweza kutimizia mahitaji yako yote ya kiroho, ya kihisia na ya kimwili.
Amina.
Hayupo, hajazaliwa bado. Na hakuna mwanamke anaweza kutimizia mahitaji yako yote ya kiroho, ya kihisia na ya kimwili. Mengine mwachie Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko down siku nyingine, na sio lazima mume wako akufanyie uwe up. Jifunze kumtegemea Mungu uweze kuwa up, kwa sababu siku utakayofanya kumtegemea mwanadamu, amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu.
Amen. Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba utambue, kwa mtu ambaye hajaokoka na wanandoa ambao hawajaokoka, hili ni gumu, kwa sababu mtu ambaye hamjui Mungu au Kristo ni kwamba atategemea mwanaume ndio atakuwa ndio kila kitu katika maisha yake.
Amina.
Siku mwanaume akashindwa kumtimizia A, B, C, D, naomba nikwambie moto wake utakuwa mkubwa na atakuwa na midomo kila saa. Kuna watu huko nje. Ukisikia mwanamke anaanza kuongea hivyo, ujue tayari amekosa matumaini na mume wake. Na mambo mengi naomba nikwambie katika ndoa, 80% ya mambo mengi ambayo wanawake wanasoma, wanaume wanasoma kwa hisia, ni hisia kali tu, sio ya kweli.
Amen.
Kwa hiyo ni swala la kujifunza kuamua kuweka matumaini yako kwa Mungu. Mwanaume ndio yupo, mwanamke ndio yupo, lakini naomba nikwambie huyu ni mwanadamu. Siku moja anaweza kukufanyia kitu ambacho hujawahi kusikia. Muulize Adamu. Hakutegemea Eva atafanyia kitu kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na wewe pia utegemee, kwa hiyo usiogope, haivunji ndoa, lakini tegemea disappointments. Wala sio mara moja, wala sio mara mbili. Ni lazima ujue kwamba unapaswa kutokuwa na matumaini ya 100% kwamba mwanaume huyu au mwanamke huyu atanitimizia mahitaji yangu au ile ninachotaka katika maisha yangu kwa 100%. Jambo la mwisho, ni muhimu sana katika maisha ya ndoa kujua namna ya kuwa na heshima Au hekima kuhusu matumizi ya simu. Ukimwona mume wako anakwambia jambo, jifunze kuacha simu pembeni, kusikiliza kwa adabu na kuchukua hatua. Ukiona mke wako anakwambia jambo, jifunze kuacha simu pembeni, msikilize kwa umakini na uchukue hatua. Nikwambia kwa mwanamke msikilize kwa adabu mmeo, sijasema kwa umakini. Kwa mwanaume msikilize kwa umakini. Kwa hiyo ni mambo ambayo naweka, sio kama nakosea. Ina maana kubwa kwenye msimamo na mustakabali wa ndoa. Kwa ni jambo la msingi sana, ili mnapofanya maamuzi mfanye kwa pamoja. Nimekutana na kesi nyingi za wanawake. Anasema huyu anafanya mambo yake anishirikishi. Mwanaume anambia nimemshirikisha, alikuwa anachezea simu. Kwa wala concentrate nachomwambia. Kwa mwisho wa siku amechukua maamuzi, amefanya hatua fulani, inakuwa ni matatizo. Naomba muishi kama timu. Hii ni timu ya mpira. Na mkishaona kama mnasafiri maboti tofauti, hiyo ndoa imekwisha habari yake. Inahitaji kwenda ICU. Unajua ICU ya ndoa? Nitakufundisha wakati ujao. Somo linaitwa Ndoa katika ICU. Utalisikia vizuri, utalielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hata watoto wanapokuwa wanataka kitu fulani, waambie nitaongea na mama yako au nitaongea na baba yako, ili watoto wajue kwamba nyinyi sio watu wawili tofauti, nyinyi ni timu ya aina moja.
Moja.
Jambo la mwisho la bonus, nisema mambo 7, sasa tuongeze moja.
Amen.
Ninakuomba kama Mungu aishivyo, kama ni mwanaume au mwanamke, usiruhusu mabishano kwenye ndoa. Ukishaona mwenzako yuko juu, amua kushuka. Ukishaona mwenzako ameamua kuinuka kwa sauti anavyotaka yeye, amua kukaa kimya. Zuia mabishano katika ndoa.
Ndoa.
Vitu vidogo vidogo. Oh, wewe huweki sinki vizuri, unaleta uchafu kwenye choo. Oh, hujaflash vizuri. Haya mambo yapo. Na Yesu asifiwe. Oh, mswaki unauminya dawa, mswaki unaminya katikati baada ya kuminya toka mwanzo.
Amen.
Sasa hujamfundisha. Mwelekeze, ataminya vizuri. Oh, mswaki mimi nimekuta hapa imetoka, hamna hata sabuni, sabuni imeisha, mwanamke gani uniambie hata unishauri? Mwelekeze basi anakushauri. Oh, mwanaume nguo ukivaa unatupa huko soksi, unatupa nguo unarusha huko, mimi nianze kuokota tena, unanipa kazi kubwa. Sasa mambo ndio mwanzo, naomba nikwambie, ndoa unaiona watu wamenuniana sio kwa sababu mambo madogo madogo tu ya kijinga. Kama kuna jambo linakukwaza, mwite mwenzako wakati ambao umetulia na wewe umetulia, miongee. Ndoa nzuri ni ya mwanamke au mwanaume ambaye anajua kuairisha hasira. Wakati hasira imepanda, ukiongea utakosea. Nimekutana na mwanamke anamzaba kofi mumewe.
Amen.
Nikamsikitikia yule kijana. Haya, tutaongea katika ndoa, katika ICU hiyo tuiache kwanza. Ni somo linalojitegemea katika maisha. Naomba nisikilize kwa makini. Siku zote unapotaka kutoa wazo kwa ajili ya mke wako au mume wako, mwambie nakupenda katika Kristo Yesu. Lakini ni jambo la chooni kutoflash kila siku, naona kama nanikwaza, hebu niweke sawa. Usiendelee kuongea. Ujumbe umefika. Umemaliza. Naeleweka?
Amen.
Unakuta wakati mwingine chakula kimechelewa mezani, badala ya kurupuka, kuhangaika, unaweza kuongea, mke wangu nakupenda sana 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 sana. Yaani sijawahi kuona mwanamke mzuri kama unajua kupika mno. Ila hiki chakula ungewaisha kidogo tungeenda vizuri. Lakini ungeweza kutumia lugha hiyo ukarimu. Jifunze kuongea kwa hatima. Mwambie kwamba kuna chochote naweza kusaidia ili tuweze kufanya chakula kipatikane upesi. Kuna maneno ambayo unatakiwa uongee. Lakini cha mwisho katika hilo pia, kila mmoja katika ndoa jifunzeni kuwa wasikilizaji zaidi kuliko waongeaji. Jifunze kumsikiliza mwenzako. Jifunze kutafuta majibu ya haraka. Hasa wanaume. Nataka mkopo. Wewe unataka kwenda vikoba, lelelele, umeshamaliza conclusion, hajamaliza hata sentence. Mruhusu usikilize kwa umakini, usiwe mtu ambaye una majibu yote. Wakati mwingine mwache na mwenzako atoe ushauri. Mambo gani mnaweza kuyafanya? Unaweza ukaua idea, ukamuua mtu kwa sababu ya maneno ambayo yanachoma. Baada ya hayo sasa nikaribishe uwanja. Nitachukua maswali matano tu kwa sababu ya muda.
Amina.
au matatu ili baada ya pale tuweze kukamilisha kipindi. Tumekuwa na ucheleweshaji wa kipindi, inasababisha vipindi vingine visiendelee vizuri. Mungu akubariki sana kunisikiliza, na ninajua haya mambo makuu au tunasema ni mambo ambayo ni ya msingi katika ndoa au mazingatio ya msingi katika ndoa yataijenga tena ndoa yako, yatabadilisha msimamo wako na mwelekeo wako.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kujifunza, basi utakuwa mume mwema zaidi na mke mwema zaidi. Huyo mke ni wako, Mungu ndiye amekupa, sio mwanadamu. Mungu akubariki sana.
Amen. Shukrani sana basi kwa wakati na saa na majira kama haya, naomba tuweze kupata maswali kutoka studio. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali langu la kwanza kwa Mchungaji Sako
Ndio. Ndio.
linasema, vijana wengi wa sasa wanaona ndoa ni mzigo,
Amina.
jambo ambalo linapelekea asilimia kubwa ya vijana wa kike na wa kiume wanaamua tu kupata watoto, kwamba tu wawe wana watoto.
Ndio.
Yaani wanaamini kwamba kwenye ndoa tunaingia kwa ajili ya kutengeneza tu familia. Kwa mtu anaona mi kuoa au kuolewa ni mzigo.
Ndio.
Kama nani tatizo tu ni kupata mtoto, bora tu nipate mtoto, anatafuta tu mtu anaingia naye kwenye mahusiano, anapata naye mtoto.
Ndio.
Lakini huyo mwanaume au huyo mwanamke hawaoani, hawaingii kwenye ndoa. Swali langu ni kwamba kwa nini hali hii inatokea?
Amen.
Kwa nini vijana wengi wa sasa hizi wanaamua maamuzi kama haya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana kwa swali lako. Cha kwanza naomba nikwambie tu ukweli. Maamuzi kama hayo mara nyingi ni uasi. Uasi kwa nini? Unajua mtoto anatakiwa kulelewa na baba na mama.
Na mama.
Kaangalia watoto ambao wamelelewa na mama peke yao. Utaniambia, je, unapenda upate mtoto wa aina hiyo? Au mwangalie mtoto ambaye amelelewa na baba peke yake. Utaniambia unataka upate mtoto wa aina hiyo? Kwa hiyo inawezekana leo unaona kama unafanikiwa kupata mtoto lakini unatengeneza bomu. Lakini kibaya zaidi, huyo mtoto, naomba nikwambie tu ukweli, kama Mungu hatamsaidia, atafanya unachokifanya wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unatengeneza kizazi cha watu ambao ni waasi, wameamua kufanya mambo. Lakini lingine, kulea mtoto sio kazi nyepesi.
Amen.
Na kuna vingi katika malezi. Mtoto anaweza kuugua magonjwa ya kutisha. Mtoto anaweza kupitia wakati mgumu. Lakini lingine la mwisho, lazima ujue unamtengenezea mtoto wako mazingira magumu kwa mke wa yule mume. Kama atakuwa ni mtu ambaye hana hofu ya Mungu, anaweza kukufanyia kitu ambacho hujakisikia duniani. Na unatengeneza vita ambayo huja. Kwa watu wanafanya maamuzi, ni kama mtu anaposema, mimi nitafanya tu mahusiano, azui kama anatakiwa atumie kinga, afanye nini kama anakuwa mtu ambaye hajaokoka. Lakini mwisho wa siku anabaki na majuto. Swala la kupata ujauzito ni moja. Naomba nikwambie, kakae na mwanamke ambaye amepata ujauzito wa kusingiziwa. Wanaume wengi atakwambia nitatunza mimba, nitatunza mtoto. Naomba nikwambie, muda sio mrefu anakata matawi. Lakini kumbuka, anayetubariki ni Mungu. Wakati mwingine baraka za mwanaume yule au za kwako zinaweza kupungua kwa sababu ya kile kitendo, kwa sababu unakuwa umefunga mlango fulani wa mpenyo. Na la mwisho, huyu mwanaume ambaye unataka kuzaa naye unamjua kwa kiasi gani? Ina maana unafika hatua ya kufanya maamuzi hayo kwa sababu unaogopa kuwa chini ya mwanaume. Na kwa maana hiyo unasema nikipata mtoto labda nitaweza kujitegemea mwenyewe na kuishi mwenyewe. Naomba nikwambie ukweli, wala sikufichi. Au wanawake wanaojiita wanaishi wenyewe, nyuma ya pazia, mambo wanayoyafanya bora kutana hata na shetani anafanya vituko. Watu wana siri nyingi mno. Na nimekutana na mtu ambaye anakwambia mpaka mtoto anamfungia chumba kingine ili apate mwanaume wa usiku huo, na wanaume wenyewe hawapatikani. Na wakati mwingine anakuwa na vita na tamaa, hasira zimempanda, hajui cha kufanya. Sasa mwisho wa siku, kuingia katika majukumu ambayo unajitesa mwenyewe Ni ya kujitakia. Lakini kitu kibaya zaidi, wanawake wengi, labda kujibu swali lako kubwa zaidi, hawataki kuwa chini ya wanaume kwa sababu moja. Vijana wengi hawajitambui. Kweli ni tayari changamoto kubwa nayo. Kwa unakuta mwanamke anaangalia kijana, akimwangalia anamuona ajielewi mbele wala nyuma. Lakini unawezaje kuzaa na mtu ambaye hajielewi mbele wala nyuma mwenyewe? Basi utakuwa unaona matatizo makubwa, hujielewi mbele wala nyuma. Kwa si maamuzi mazuri sana, ni maamuzi ya hovyo, ni maamuzi ambayo yana madhara makubwa katika mustakabali wa huyu binti, lakini na mtoto. Leo mtoto sawa, umempata mtoto, umekufa wewe. Sababu hamna anajua kesho itakuwaje. Leo mtoto umempata, amezaliwa na matatizo ya kiafya. Unaendaje naye? Utamlea vipi? Kama sio kujitengenezea umaskini. Nimepitia majaribu magumu, umeyataka mwenyewe. Mengine sijui kama nimejibu. Nimejitahidi kuelezea.
Amen. Amina, shukrani sana. Lakini pia tupate swali kutoka kwa wasikilizaji wetu. Faraja anatuambia kwamba je, kwa mwanaume ambaye ameoa wake wawili alafu akaja akaokoka, akishaokoka anapaswa kumwacha mke mmoja au kuendelea nao wote wawili?
Sasa hilo swali gumu. Ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja, lakini Biblia inasema wazi, wala hajafichwa. Mtumishi wa Mungu Paulo alielezea kama kuna mtu ana mke na wamekaa naye walikuwa hawajaokoka kabla ya mke, hekima inampasa endelee kuwatunza wote wawili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ila hatuwezi kumpa nafasi ya uongozi katika kanisa, atakuwa mshirika na wake zake hao, na tunamwachia Mungu sasa mengine kwa sababu ni magumu. Ila kumwacha unamfanya mwanamke akawa mzinzi, na mwisho wa siku badala ya kujenga unakuwa umeua. Lakini pia kunakuwa na watoto katika zile ndoa. Kitu utakapomwacha utasababisha wale watoto wapate kuwa machokola, na watatunzwa vipi? Sasa hiyo tunasema ni ajali ambayo imetokea na umeingia katika msingi wa Kikristo, ni ngumu na wala sikudanganyi. Katika theory, katika namna kinamna ya kawaida naweza kukuambia bwana tunamtii Mungu kuliko mwanadamu, lakini mambo yalishatokea kwenye kanisa la kwanza, na mpaka watu waliolaumu watu fulani walikuwa wanasema oh, wanaruhusu wake wengi, na hamna mtu anaruhusu wake wengi, ila kwa mazingira hayo unayoyasema, ana ndoa mbili, sio michepuko miwili. Hapo sasa unielewe vizuri, maana kuna mtu anakuja kusema ana ndoa mbili, kumbe michepuko. Ndoa halisi alifunga katika kimila. Leo ameamua kumjua Bwana Yesu Kristo, anakaa na wake zake katika mji huo, katika boma lile, anampenda Bwana, basi na nyumba yake yote atampenda Bwana katika lile. Kwa hiyo ni ushauri ambao ni wa kiimani zaidi.
Amina, shukrani sana. Lakini pia msikilizaji Grace anatuambia kwamba unawezaje kumjua mpenzi wako au mwenza wako nini anakipenda? Hii ni especially kwa wale vijana ambao bado wapo katika mahusiano, hawajaenda katika ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajuaje kwamba mpenzi wako anakupenda, mume au mke?
Yaani nini ambacho anakipenda, unawezaje ukajua kitu anachokipenda?
Kujua kitu gani anakipenda. Kitu anachokipenda. Kuna kitu kinaitwa lugha za ndoa.
Amen.
Lugha za ndoa ziko 5.
Amen.
Na ukipata nafasi kipo kwenye kitabu hicho kwenye mtandao. Huyu jamaa ni profesa mmoja mkubwa sana, ameeleza kuhusu love languages, 5 love languages. Ya kwanza ni maneno.
Ndio. Ndio.
Maneno, maneno, maneno. Narudia tena maneno.
Amen.
Na maneno yatakufanya unapomwambia kitu fulani, ile response yake utajua anapenda kutiwa moyo, anapenda kusifiwa, anapenda kuzungumzia vizuri. Maneno unapoongea. Kwa hiyo utajua anapenda maneno mazuri. Kwa hiyo unajenga msingi wa maneno mazuri kwa mwenzi wako. Kwa mwanaume yote anapenda kumwambia, we kidume bwana.
Ndio.
Yaani we ni mtemi. Watu hawakujui nini wewe. Sasa mwanaume yote anapenda kutiwa moyo na mtu anaye.
Amen.
Sasa utamsikiliza pia, mwingine hataki, mwingine anataka, tuko tofauti katika lugha za kawaida.
Amina.
La pili ni zawadi. Na kawaida mwanadamu utamjua moyo wake kwa zawadi. Hakuna mwanamke apendi zawadi duniani. Hajazaliwa bado. Mimi sijai kuona. Na katika kukaa kwangu sijai kuona. Kwa mwanamke yote atakwambia, mimi napokea lakini usirudie tena.
Huko analia lakini amepokea zawadi. Huwa akatai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo nao ni kuangalia.
Amen.
Kwa hiyo utaangalia mwenzako pia, lakini sio usimletee maua, yeye sio mbuzi. Angalia zawadi gani unatakiwa umletee. Tafutie simu, tafutie saa, tafutie nguo, tafutie zawadi. Sio dhambi kumpa zawadi, lakini usije ukamdai. Siku ukishangaa ndoa haijawepo utasema nirudishie vitu vyangu. Hamna kitu. Kilichoenda kwa mganga kirudi bwana. Hiyo imekula kwako. Si umempenda? Ndio hivyo, lakini nategemea naye sio tapeli, kwa sababu wapo matapeli pia. Kwa hiyo uwe makini. Lakini lingine ni sasa kwa watu ambao wanaona ndoa hapo inakuwa pagumu, kwa sababu kuna namna ya anapenda mtu busu. Kuna mabusu matakatifu, la paji la uso, la upande wa kushoto shavu. Sasa wakati mwingine tunakataza sana kuhagi sana, kwa sababu inaweza kuleta matatizo mengine. Moto ule unaweza kushindwa kuuzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima uangalie mambo kama. Lakini kwa mwanamke sasa bado hujaoa mume wako, umesema kabla uchumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa katika uchumba utasema napenda chakula gani? Sasa ukianza kumpikia mwanaume hajakuoa. Nimecheka imetosha, nitakufundisha kwenye ndoa ikiwa ICU, lakini hiyo inatosha kunielewa nimeongea nini.
Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo hiyo nafikiri inaweza kusaidia kufanya maamuzi mazuri.
Shukrani sana.
Ya, lakini kingine ni kwamba hakuna mwanadamu hafanani.
Amina. Ndio.
Ndio maana mwingine siku ya birthday yake anataka keki, mwingine anakuambia mimi sitaki keki. Hii mambo ya keki ya nini bwana? Mimi niletee zawadi tu moja hapo. Mtoto wangu mmoja juzi ananiambia nataka viatu tu basi. Mimi sitakununulia keki. Mimi keki sihitaji. Kwa hiyo lazima uangalie, usije ukalazimisha. Tuko tofauti.
Amina.
Ya, usije ukasema watu fulani wanafanya hivi na wenyewe ufanya wengine hawataki. Sikiliza sana, msome mwenzako.
Amen. Shukrani sana. Basi tupate swali la mwisho kutoka studio.
Amina. Swali langu linasema hivi,
Ndio. Ndio.
kwenye swala la ndoa,
Amen.
kuna sheria yoyote iliyoandikwa kwenye Biblia au sheria ya kidunia kwamba ndoa inatakiwa ifungwe kwa namna ya lazima mpaka harusi ifanyike kubwa, sherehe kubwa hivyo? Sijui kama swali langu limeeleweka vizuri.
Sawa. Labda tuangalie ndoa. Hakuna sehemu nataka. Ndio maana unaweza kwenda ndoa ukafunga serikalini. Unaamka asubuhi umevaa vitisheti vyenu.
Amen.
Unaenda kuandikisha kwa kazi, mnafunga ndoa. Hakuna mtu anayekulazimisha. Lakini hatuwezi kufunga ndoa bila familia kukubali. Kwa lazima kuwe na utambulisho na udhibitisho wa familia ya mke kwamba imekubali kumtoa binti yao kwa ajili ya huyo mwanaume, ili kuepuka migogoro ya ndoa. Yule binti ni wa watu, amekulia kwa watu, kwa hilo ni la msingi sana. Kwa kuna mambo ya mali, inawezekana wengine wakaambia hata mali usitoe, wako tofauti, lakini wengine wanaambia milioni 10, hamna tatizo, toa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Hapo mtumishi samahani.
Na wala usiruke. Ngoja nimalize kwanza.
Amina, nitasahau.
Ataniuliza swali.
Baba.
Kwa hiyo hiyo sio tatizo. Baada ya pale tunakwenda, unaweza kuolewa kwa namna ya kimila, ukaolewa kwa namna ya kiserikali, au ukaolewa kwa namna ya kikanisa. Hiyo inaitwa ndoa. Sasa iwe ya kimila au ya kiserikali, lazima ije kanisani kwa ajili ya kubarikiwa, ili kwamba kupata msingi wa Kikristo. Lakini ndoa ya kimila na ya kiserikali inaweza kuwa ya wake wengi. Sio lazima iwe dini ya nyingine ambayo unajua dini. Ndoa ya serikali inaweza kuwa ya wake wengi. Ndoa ya kimila inaweza kuwa ya wake wengi. Lakini ndoa ya Kikristo tunathibitisha kwamba ni ndoa ya mke mmoja mpaka kifo kitakapowatenga. Lakini la pili, tunakuja kanisani kwa ajili ya kuweza kuweka ndoa chini ya mikono ya Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa ya Kikristo. Kwa hilo la msingi sana. Lakini ni busara kama watu wataona katika kanisa na kumaliza. Na ndio maana kwenye makanisa mengi siku hizi hakuna complication. Maadamu tumepata uhakika kwamba baba ameruhusu na mama ameruhusu au ndugu ameruhusu binti aolewe, watu wanakunywa soda, imeisha ndoa, imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sherehe ni majaliwa, lakini pia inatokana na mnataka kuachieve nini watu wenye. Lakini havina uhusiano kati ya sherehe ya ndoa na ndoa.
Na ndoa.
Na ndio maana kuna wengi wamefanya sherehe kubwa, baada ya pale wameenda honeymoon wamepigana visu. Kwa havina uhusiano. Hiyo ni tabia ya mtu tu, nitaka kucheza tu siku ile.
Amen.
Au anafika honeymoon mtu anakuambia nimechoka sana leo. Siku ya kwanza ya ndoa umechoka, umechoka ndio nini? Sasa wenye macho waliosoma Cuba ambao ni watoto, shauri yenu. Swali lako lilikuwa nini mama?
Amina, shukrani. Swali langu ilikuwa hivi kwamba kwa mara ya kwanza ulisema kwamba mtu anapoamua kuoa asiangalie kwamba familia inasemaje kwamba wale washapita na wenyewe na ndoa zao.
Mm. Mm.
Na hapa ukasema kwamba familia zisipolizia kwamba mtu huyu aolewe au mtu huyu aoe, hiyo ndoa haifungwi.
Mm. Mm.
Sasa yani hawa wanandoa wamekubaliana, wenyewe wanataka kuoana, familia zikakataa, inakuwaje?
Mm. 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 Sasa labda nikwambie tu, sasa kwenye ndoa ya Kikristo tunategemea kwamba ndoa itatengeneza familia. Ndoa ya Kikristo sio ya kuvunja familia, upendo. Kwa hiyo ukisoma katika maandiko yote, harusi ya Kana, Yesu alialikwa kama mwanafamilia.
Ndio.
Sasa mambo unayaficha kwa nini? Na naomba nikwambie, ukioa ndoa ya kificho kificho na utafukuzwa hivyo kificho ficho. Hata utakimbilia wapi? Alafu unajenga ndoa ambayo itakuwa na ndugu. Kwa namna hii mume au mke, sasa mume atamwacha babake na ataambatana na mkewe.
Na mkewe.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kupata ridhaa ya wazazi wa mke. Kwa nini? Ili kuleta adabu, kuleta heshima. Mwaweza kujivuta, lakini mwisho wa siku mnaweza kupata mkakosa radhi za wazazi ambazo sio nzuri sana katika maisha yenu. Lakini la mwisho ni kwamba kwenye ndoa za kiserikali hilo hitaji la kwamba lazima upate consent ya wazazi hamna. Maadamu una miaka 18 unaweza kufunga ndoa serikalini kutokana na sheria ya ndoa. Ila kibaya na hamna mtu anaweza kuweka zuio, mmeamua nyinyi wawili. Lakini unapoenda kwenye ndoa ya Kikristo, ndoa ni tukio la kusaidia kuleta Ukristo, sio tukio la kuweza kusababisha utengano. Tunategemea ulete umoja. Ndoa ya kimila ndio usiseme kabisa, hiyo lazima ifuate misingi ya wazazi. Kwa katikati hapo, kama mnaona mnataka nyinyi mjiende kinamna yenu kiserikali, nendeni, lakini utakosa mahusiano mazuri na ndugu. Kingine, ndoa sio chakula, sio ugali. Yaweza kutokea matatizo, changamoto hapo katikati, ukagombana na utakimbilia kwa nani? Lakini pia mwanamke ambaye umejipeleka, umejisogezesha, umejitongozesha kwa huyo mwanaume, unaenda kuishi naye tu kinamna namna, unachukia mpaka ndugu zako. Unajua, unamjua mwanaume? Jitu likubwa limekuwa huko, unalijua. Unaweza kufanya mambo ya ajabu. Utakwenda kwa nani? Na wengi wamebaki majuto, wala hakuna cha kufanya. Sijui kama nimekujibu.
Amen.
Amina.
Shukrani. Lakini pia kwa wakati huu, yani niseme kwamba ndoa nyingi zinazofungwa makanisani, yani ni wanaruhusu, yani ni watu wapo chini ya umri, tuseme maana chini ya umri wa miaka 18 au ni watoto bado hawajakua, hawaruhusiwi kuingia katika ndoa.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Lakini kwa sasa yani watu kabisa, mchungaji anafungisha ndoa ya watu wenye umri chini ya miaka 18.
Mm.
Na hii ikoje?
Hiyo sijawahi kusikia. Hiyo itakuwa na akikamatwa huyo anafungwa miaka 30.
Ipo.
Amesababisha, amesaidia ubakaji.
Bakari.
Mtoto chini ya miaka 18 akiolewa au akikutana katika tendo la ndoa ni ubakaji. Na huyo tunamkamata anafungwa jela. Huyo mchungaji hafai kuwa hata mchungaji. Kwa hairuhusiwi, yani kisheria, kwa sababu anavunja sheria ambayo ni sheria mama katika sheria ya makosa ya jinai, sheria ambayo tunaita sheria ya Penal Code.
Sawa. Kwani vyeti wakina nani waga wanatoa vyeti vya ndoa?
Ni serikali.
Sasa kwa nini si taarifa zote zinajazwa?
Lazima katika ujazaji wa taarifa lazima useme umri wa watu. Hauwezi kufunga ndoa au kufungisha ndoa ya watu ambao wako chini ya miaka 18. Hairuhusiwi katika sheria ya ndoa. Na naomba nikwambie tu ukweli, mtoto miaka 18 ni ngumu, hata miaka 20, 20, 21 nasema ndio mzuri, lakini kwa sheria miaka 18 kwenda mbele hamna tatizo.
Ndio.
Ila chini ya miaka 18 unakuwa unasababisha ubakaji. Huyo mtu anakuwa hajafunga ndoa, amebaka. Nafikiri inaeleweka.
Amen.
Na huyo mchungaji kama yupo kweli anafanya kitu, sijui kama atakuwa mchungaji wa ajabu sana. Labda hilo kanisa atakuwa amelianzisha mwenyewe. Lakini kama ni kanisa ambalo linasimamia misingi mizuri ya kijamii, huyo anakuwa anasababisha matatizo makubwa katika jamii.
Ndio. Amen. Shukrani sana. Basi kama kuna swali studio tupate la mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Basi ndugu msikilizaji, ninaomba nikushukuru sana kupata wasaa wa kusikiliza kipindi chetu cha Vijana na Ndoa, na ninaamini kupitia kipindi hiki kuna namna fulani umepata uponyaji.
Amen.
Basi kwa kumaliza, naomba tushukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kipindi cha leo. Umeanza nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata muda huu.
Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Tunaomba maneno haya ambayo tumeongea Bwana akapate kibali, yakaendelea kujenga mioyo ya watoto wako kwa utukufu wa Yesu Kristo. Tupe kibali tena cha kuwa na kipindi kingine kijacho. Tupe hekima nini cha kuongea na maarifa kwa ajili ya watu wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Shukrani sana mtumishi wa Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana mpendwa msikilizaji wa Radio Success ambaye umepata nafasi wa sana majira kama kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Na nambari ya kutuma ujumbe ni 0678666335. Ni kipindi hiki cha Vijana na Ndoa kinafanyika kila Jumapili jioni kuanzia mida ya saa 12 kamili hadi saa 1 kamili. Unakaribishwa sana kuungana na Radio Success ambapo radio hii inapatikana kwa njia ya online. Ukienda Google unaandika Success Radio to Dar es Salaam Tanzania, basi utaweza kukutana na redio hiyo, basi utaweza kuambatana moja kwa moja na pamoja nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Ndoa na vipindi vingine vinavyoendelea hapa studio. Mungu akubariki sana, nikutakia usikilizaji mwema pamoja na wakati mwema.